Kwa mtazamaji ni kwa serikali inadhamiria kubuni zaidi ya nafasi 100,000 ya ajira katika kipindi cha miaka 5 ijayo kupitia maeneo maalum ya ustawi wa kiuchumi. Akiongea jijini Nairobi, afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya ustawishaji maeneo maalum ya kiuchumi Kennedy Chelule alishauri wawekezaji katika maeneo hayo kutumia mikataba ya utunzi wa mazingira iliyoafikiwa na Rais William Ruto katika kongamano la 28 kuhusu tabia nchi mjini Dubai kupiga jeki juhudi za serikali za kubuni ajira.
Halmashauri ya ustawishaji maeneo maalum ya kiuchumi iko kwenye hatua ya mwisho ya shughuli yake ya kushirikisha umma inapolenga kurekebisha takriban vipengee 19 vya sheria zake. Katika mkutano na wadau ulioandaliwa jijini Nairobi, halmashauri hiyo imesema kupitia maeneo maalum ya kiuchumi ya umma na yale ya kibinafsi, serikali itabuni zaidi ya nafasi 100,000 za ajira miaka 5 ijayo katika juhudi za kutokomeza viwango vya ukosefu wa ajira humu nchini.
Of course, we are still in a green environment. Most of our zones are green. So we are putting up infrastructure. As soon as the infrastructure are in place, okay, definitely you expect an expansion of job opportunities.
In total, we now have currently about 10,000 people working in Tatu City. By mid next year, as you've heard from CCI, that will be another 5,000. By end of next year, will be an additional 7,000. From Full Care, Zende Medical, bring us to an average of just above 20,000 jobs created in this one special economic zone.
The area itself is specially designated for service industry, so we are looking to support financial services players, the tech and innovation industry, management consulting and headquartering activities.
Halmashauri hiyo inaratibu mikakati kadhaa ya kuvutia wawekezaji wa humu nchini na wale wa kigeni, huku ikikariri kwamba mikataba ya mabilioni ya pesa katika nyanja za utunzi wa mazingira iliyotiwa saini na Rais William Ruto katika kongamano la COP28 kuhusu mabadiliko ya tabia nchi inatoa fursa mwafaka kwa wawekezaji.
We are also positioning our zones as a country as green manufacturing zones. As you are aware, our renewable energy is around 92%. So that puts us in a very advantageous position to be able to access global funds.
Kenya has really attracted very many investors. Our special economic zones, Tatu City, Konza, Naivasha. When you go there, you find a lot of work going on. We have had very many investors who have come, the others who have given interest, who have applied.
Wadau wanaowakilisha maeneo maalum ya kiuchumi wamepongeza halmashauri hiyo kwa kuwashirikisha mara kwa mara, wakisema mashauriano hayo yatapiga jeki azma ya Kenya kuwa kitovu madhubuti cha vitega uchumi.
We are currently partnering with SEZ Authority to ensure that the licensing process is seamless for investors that are coming to set up their SEZ enterprises within TRIFIC SEZ.
The CEZA regime has really attracted us to invest in Kenya because when you look across the East African region, the CEZA regime gave us very good incentives for us not to move our business outside Kenya.
Mapendekezo yaliyowasilishwa katika shughuli ya kushirikisha umma zilizoandaliwa katika kaunti za Mombasa, Nyeri na Nairobi yatawasilishwa kwa baraza la mawaziri, kisha baadaye mswada wa marekebisho utaandaliwa na kuwasilishwa bungeni.